Praise God. We are tena acha tukaribishe preachers. Mpigie makofi akifika.
Amen. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. And let us be led by the Spirit. Praise God. So that we can overcome the desires of the flesh. Hallelujah. We have a few minutes. I'm here for a few minutes so that we may usher in to the main service and it will be of blessings. Let us believe as we pray because of the word. Jehovah Lord, King of glory, we worship you and we glorify your name. We lift you higher, for there is no any other God but you. I have stand here just like a vessel, my Father, but I need your power, Jehovah, to reign and minister to your people now, not me, but you, my Father. You are the Lord, you are the Alpha and Omega, you are the beginning and the end, King of glory. Jehovah, as we start this service, we called upon your name, and now I'm calling upon your name, my Father, so that you may go with us in this service of today, my Redeemer. We need you. For the word that I have stand with, King of glory, let it, Jehovah, fill your people with joy. My Lord, you are the Lord and no other one like you. Receive all the glory and all the honor. And in the mighty name of Jesus we pray and believe. Praise God. Patia mwenzako high five. Pea tu mwenzako high five. Hujakuwa na yeye wiki mzima, hujamuona wiki yote, hata hujui ako aje. Bwana Yesu apewe sifa. Mpe high five, hata smile na yeye kidogo. Ukiona mtu asmile hajabrush. Ukiona ule mtu asmile inamaanisha hajabrush. Juu hataki kutoa harufu mbaya ya mdomo. Bwana Yesu apewe sifa. Amekuonyesha meno kweli? Haja smile? Yeah. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. We are going to share a short word. Jambo kidogo tu ambayo tunaenda kushiriki. Refusing demonic offers to inherit greatness. Refusing demonic offers to inherit greatness. Hallelujah. Refusing or denying demonic offers to inherit greatness. Bwana Yesu apewe sifa. In our lives of today, in our lives of day to day, some offers that comes on our way that it may seem to be an offer from God without acknowledging that they are offers from the demon. Praise God. Can you resist to receive an offer from a demon for your greatness? Hallelujah. Young ladies, young men, married men, married women, can you resist an offer that have come on your way? Hallelujah. For you to inherit greatness. Praise God. There's some things that can come on our way and they may seem to be godly things. Hallelujah. There's something that can be on your time or on your life, and when you look at it, you can see that you have achieved great thing without acknowledging that it's your end have come. Bwana Yesu apewe sifa. Go with me in the book of Genesis chapter 39. Genesis 39 from 7. The Bible says, Potiphar handed over everything he had to the care of Joseph and did not concern himself with anything except the food he ate. Joseph was well built and good looking. Praise God.
That first description of Joseph, who Joseph was. Hallelujah. Unaambiwa venye Joseph alikuwa. The Bible said that Joseph was well built and good looking. If you read in King James, the Bible says that he was handsome. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa ni mtanashati. And after a while, his master's wife began to desire Joseph and asked him to go to bed with her. He refused and said to her, "Look, my master does not have to concern himself with anything in this house. Everything he has, I have much authority in this house as he has. And he has not kept back anything from me except you. How then could I do such an immoral thing and sin against God?" Although she asked Joseph day after day, he would not go to bed with her. But one day when Joseph went into the house to do his work, none of his house servants was there. She caught Joseph by his robe and said, "Come to bed with me." But he escaped and ran outside, leaving his robe into her hand. Praise God. This was an offer that came on the way of Joseph. Bwana Yesu apewe sifa. I know before this woman asked Joseph to go in bed with her, there was some promises that she had already gave to Joseph. Praise God. Kuna zile ahadi ambazo alikuwa amepatia Yusufu, even though Joseph was in charge of this house. Everything that was in house was in charge under was given over to Joseph. Which Joseph said that nothing that his master is concerned with except the food that he eats. Hiyo tu ndio kitu ambayo master alikuwa anang'ang'ana nayo. Bwana Yesu apewe sifa. And Joseph said to the woman that he has given me power like he is over everything in this house except from you. Praise God. Even though it seemed that it was an offer to Joseph to have intercourse with his master's wife, but Joseph did not see that offer, but Joseph seen the glory of God in him. Hallelujah. Nowadays, especially campus ladies, hallelujah. Where I work is a place where those institutions, they gathered a lot. I think where my sister Ann finishes her schooling there. So there are other people who they came from far. Praise God. And they look for the rental houses into the nearby place near the school. So I will see these campus ladies, the way they are behaving there, you can see that they have already lost their ways. Praise God. There's something that can lead you into a sin. Bwana Yesu apewe sifa. There's something that can come on your way as a trial to lead you unto the sin. Remember, for the first time, Joseph did not say a word when his brothers sell him to the Ishmaelites. Praise God. And then the Ishmaelites sell Joseph to the hands of Potiphar. Hallelujah. So this was the place where the greatness of Joseph was shining. But Joseph had to undergo in some process to receive his greatness. The first process, it was that he must be betrayed by his brothers and being rejected in that family. Hallelujah. The second one is that his masters Was a person to take him to the prison. Praise God. So even though Joseph was in a prison because he had already been betrayed for the second time, remember, demon does not acknowledge whether you are born again or not. Demon does not acknowledge that you are a foreigner in a land where you are or not. Praise God. Wangapi wamezaliwa Nairobi? Nairobi ni kwao. Haleluya. Si uko Nairobi na shetani bado anakutesa kuliko hata venye alikuwa anakutesa ukiwa kwenu. Praise God. The demon does not acknowledge where you are. The demon is acknowledging your destination. Praise God. Hakuna kitu ingine ambayo shetani anahusika nayo isipokuwa hatima yako. Hiyo ndio kitu ambayo shetani anaangalia. I know Mdheu, after 10 years, she will be a great person. But if she pass this test, she will overcome. So the ways of demon is to attract you and to make a blockage unto your ways. Praise God. So when Joseph was dreaming about greatness, demon was seeing the dream of Joseph. Hallelujah. So it came to pass that demon put an agent, which was the household of Joseph, which started with his brothers. And when he was sent away, again he put an agent in that place, which was the master's wife. Bwana Yesu apewe sifa. Sometimes wanaona hao watoto wamekuja kusoma, but they have not focused on their education. Praise God. Unapata msichana amekuja, ameanza kusoma, amerent nyumba yake, within short time ako na mimba. Praise God. There is a lady mwenye alikuja hapo akapata mimba hivyo, so the day of graduation ako na mimba na wazazi hajui ako na mimba. Praise God. So the lady decided to awache hiyo graduation kwa sababu wazazi wanakuja, atapia aje mbele ya wazazi? Certificate ni nini? Praise God. Certificate ni nini? Sasa alitoka without any certificate, alikuja with a crying certificate. Praise God. Kila mara mtoto kwa kichwa we we akiangalia certificate ya shule, college certificate mtoto. Praise God. Hallelujah. In every situation, there are something that can come to you as an opportunity. But be keen. Is it an opportunity or it is a trial to end you into the sea? Praise God. Tuseme tu ukweli. Saizi tu mdheume mtu amekuwekea tu chini ya 100,000 afanye na wewe dhambi. 100,000. Dhambi ya siku moja tu haitajiandika kwako, hata Lucy hatajua ati ulifanya, lakini 100,000 ndio hiyo inakuangalia. Which one will you choose? Praise God. Si tunasema tu kweli, siko kwa darasa. As a youth utachagua nini? Joseph was a youth. Praise God. Opportunity imekuja, sometimes uko na pressure, pengine umeangaliaga tu, hey, lakini huyu Lucy akishuka amechange style, akinunua viatu ni ile huwa tunatamani nguo, eh? Ukapata opportunity 100,000 hata haitachukua day. Kwani kuzini ni dakika ngapi? Si zingine hata ni 5 minutes na umetoka hapo. Praise God. Eh? Hiyo tu peke yake 100 ama hiyo. Eh? Praise God. That's a jackpot. Si hiyo ni jackpot? Tuseme tu ukweli, si hiyo ni jackpot? Eh? Just imagine a jackpot of 1 minute or 5 minutes. 100,000 imeingia. Nani anaweza tengeneza hata 300 within one minute? Tuseme tu ukweli. Eh? Na imagine 1, 2, 3, 10, eh? 50, eh? So 100. Si kwamba ni 100 ya 0, 100, eh? 100,000 rounds. Eh? An opportunity imeanguka. Utafanya aje sasa hivi? Tuseme tu ukweli. It Depends
On the time that the money has come.
the time. So you will fall in a trap and receive the money.
Inalingana na boma yenye uko.
Bas, nimesema hapa vizuri, unaonaga wewe hauna, lakini mwenzako, your friend akitoka ni ile show yenye wewe unatamani. That's the situation now.
Hiyo ni peer pressure, hiyo si
Hmm? Bas, ndio tuko hapo kwanza.
peer pressure is.
Haya, mama yako amekuwa admitted, wanataka 50,000 asaidike. Mtoto wenyu mwingine pia ako kwa hali ingine, wanataka 20,000. It's only you to face the situation. 100,000 jackpot.
Utawasave, you are saving the life, you are saving a life.
You are saving a life. So go direct to the point.
You are saving a life. Now you are, eh?
Go direct to the point. Don't beat around the bush. So you will have the jackpot
Yeah. To save your mother's life.
to save your mother's life. Imagine Joseph was a foreigner in the land. Bwana Yesu apewe sifa. The first pressure is that I'm not in my land. I'm in a slavery land. Mahali ambapo hata baba yangu hayuko hapa. Hata mama, hata kwanza mwenye anajua niko hapa hakuna. Praise God.
Amen.
That's a pressure or not a pressure? Eh?
Hiyo ni pressure.
Uh-uh. That's a pressure or not a pressure? Being in a land that no one acknowledge where you are. Kumbuka Joseph ameuziwa Ishmaelites. Ishmaelites wakachukua. So the brothers alijua huyu ako in the land of Ishmaelites. Na Ishmaelites wakafika wakapatiana kwa Potiphar. Kwa sababu huyu sasa mtu hakuna mwenye ako na trace yake. Mwenye ako na trace from brothers ni brothers to Ishmaelites. Na sasa from Joseph to Potiphar mwenye ako na trace ni nani? Ishmaelites. So hapa katikati kuna junction, there is a barrier between the family and where Joseph is. Praise God. Na jackpot inakuja. Just go with me in bed. Hiyo tu. Sometimes pengine aliambiwa, hata alipewa mpaka kaambiwa, sasa tukienda na wewe kwa kitanda you will be the next king. Huyu tunamtoa kwa ring, sasa inabaki ni wewe. Eh? Offers. Nothing will come easy and it must have offers. And offers of them they glitters. Praise God. So, because of the situation of saving life, you will end up into the sin. Si ndio? Eh? Utaend up ili usave ile situation. Have you obeyed your God? Let us speak the truth. Have you obeyed your God? Who cures? Who heals? Who brings the diseases? Hallelujah. So, will you sin to save the life? Daktari anataka 50,000 example for operation. When the mother and the doctor are in the room, who is in the midst? Who is in the midst? God. You have already sinned, and then you go back to tell God, protect my mother to come from theater alive. Who is in the midst? Pesa yenye inatumika imetoka wapi? Ni za Mungu. So who is in the midst? Praise God. Hallelujah. Ah, si tuseme ukweli. Eh. So you have sinned, you wewe umeshafanya dhambi, then you go to another process of now going back to the Savior. Others ask a stupid question, God, where were you when that was happening? That's a stupid question, because the Bible tells us that God knows everything and happened and that already happening. Praise God. And the one that will. So the temptation was in the hands of who? Of Joseph. Like today, venye ninaona young ladies. Our sister told us here, kwa sababu ya njaa aliingia kwa shida ambayo inamsumbua mpaka saa hizi.
Praise God. Imagine a person come mwala, soda ya mwala na pia ashakunywa sasa sijui mwala ya mwala tunaita aje. Mwala ya mwala tutaita aje? Kwa sababu mwala amekunywa mpaka amepitisha hadi hapo. Tutaita aje sasa hivyo? Eh? Mwala less. Yaani ni kama nakuletea chupa ili ulambe. Na this person is initiating you, initiating all of your life to the kingdom of darkness. Praise God. Kwa sababu ya nini? Ya njaa. Hallelujah. So there's sometimes that jackpot will come on your way and it hakuna wakati ambapo kitu itakuja mzuri ukiwa kwa maisha mzuri. Praise God. And every, wacha nikuambie, ukiwa wewe ni mwanamke uko hapa na umeona msichana ameingia kwa nyumba ya kwa maisha ya mume wako, that's not a joke. Praise God. Ladies siku hizi wako serious. Ukiona msichana ameanza kunyemelea bwanako, hajakuja ati kwamba wengine wamecome to stay, na ukicheza na kutoa. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Kuna ladies mwenye anasema tu, when I will have a minimal chance, haki hiyo ndoa mimi nachukua. Na wewe uko hapo bwanangu, bwanangu. Praise God. And let me tell you one thing. If you are a lady and you have seen a married man come to you, he is not after your life. He is after something in you, then he leaves you there. Praise God. So in life it is a vice versa. Umejua mwanamume ataangalia, huyu msichana ni mrembo, so I will have to spoil her with all money that I have. Hata kama niko na 10,000, nataka kuharibu mzee. Nitaharibu mzee. Once nimepata ile kitu nataka kwa mzee, namwacha huko. Praise God. Lakini ukipata msichana mwenyewe ameanza kuingia kwa maisha ya mwanaume, be very very accurate. Maana hapo yeye hajakuja kucheza, she has come to stay. Ameshaangalia huku na huku na huku. Akasema hapa I have to win. Praise God. So, not all things comes like a jackpot. The Bible says in the book of Matthew 4, and demon takes Jesus unto the mountain and showed him everything. Praise God. Akamwambia nini? Sitaki kitu kubwa, niabudu mimi na nikupe dunia yote. Praise God. Just imagine bowing down and say that you are the Lord. Peke yake ndio kitu yenye shetani alikuwa anataka. Na anaambia, anapatia Yesu, yaani amemuonyesha yote. Praise God. Can you reject demonic offers to inherit your greatness? That was my question. Hallelujah. Remember, for you to enter into your greatness, there's some test you have to pass. Bwana Yesu apewe sifa. It's not that Jesus was not Son of God and him himself was God. Praise God. Where was God when Jesus was being taken into the desert? Bwana Yesu apewe sifa. Ye Mungu mwenyewe alikuwa wapi kuacha mwanawe kupelekwa huko? Alafu mwingine aanze kumuonyesha dunia ambayo ni ya baba yake, akamwambia niinamie na hizi zote zitabaki zako. Where was God? Bwana Yesu apewe sifa. So nyinyi pia mnaulizaga hiyo swali, kwani huyo Mungu alikuwa aje hii ikifanyika? Si ndio? Si ndio? Where was that God when all this was happening? It might come on your way like a jackpot, but it's for the destruction. Unafikiria kama Joseph angelala na mke wa Potiphar, angekuwa na uwezo ya kumiliki ile nchi ili akuwe governor? Praise God. Mungu, umejua nimeokoka, umeona huyo mwanaume amekuja. Mungu namresist. Mungu namresist. Ati sasa maombi. There's others that prayed and not help. Praise God. Piga magoti hapo kwa nyumba ya kijana uone kama hutafanyiwa venye inafaa. Ati si umejipeleka. Ati Mungu nimekataa through my faith. Utatoka huko kama umeoshwa mpaka ukakamuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. The Bible said that Joseph, Escaped, which means that it was one on one. Joseph alikimbia. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna zingine zenye usipige magoti ati unajaribu Mungu ati God now help me. Bwana Yesu apewe sifa. Ati unaona tu ndio hiyo gari inakuja kukugonga na unasema in the name of Jesus, in the name of Jesus. Praise God. Hiyo ni kumjaribu Mungu. Vingine Biblia imesema that we should not test our God. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe msichana unaenda tu kwa nyumba ya mwanaume na huyu mwanaume umejua tu ushakula pesa yake, alafu unafikiria utatoka hapo ukiwa sawa. Praise God. Alafu unaanza kujisifu mati, umejua mimi nimeokoka kufika hapo, hiyo wokovu yako itakanyagwa chini. And that's the day utajua wokovu inakanyagwaga chini. Praise God. Demon is not here to joke with us. That's the Bible, why the Bible says that resist the demon and it will run away from you. Bwana Yesu apewe sifa. There's somewhere in the Bible that the Bible says that whoever a woman eats anything from a man, be ready to give him a reward when he needs it. Praise God. I will search it, nitawapea, nitawaambia hiyo pale imeandikwa. Kula tu chochote ya mwanaume, unafikiria ati mimi namkula tu. Namkula tu. Ile siku atatafuta, utampatia. Akikwambia ushakula 100,000 zangu nilikuwa naandika chini ndio hivi venye nilikupatia, right now nipe 100,000 or you choose one. Utapata 100,000 on the spot. Na wewe saa hizo ni lazy slave queen, umeweka makucha zinakaa za squirrel. When I need you I will get. And that's why umeona wasichana wengi siku hizi wanauliwa kama kuku. Alafu mnaanza kusema watu ni wabaya. The wealth of person lives in the heart. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu ambayo maisha yake haujawahi ona mtu mwenye hata ndugu yake anakufa hivi lakini hawezi toa shilingi. Do you know where I have got my money from? Praise God. Kuna watu wengine ambao hiyo pesa yao ni maisha yao. Mtu anakula maisha yake yeye mwenyewe, alafu nakuja kuchezea. Pengine mtu ashaambiwa umebaki na 3 months. Anaangalia hata saa hizi nikishikwa nipelekwe kwa gereza 3 months sitakuwa na unanichezea, naenda na wewe. Praise God. There's other people who are eating their lives. There are other people who are eating their family's life. Praise God. Alafu nakuja kucheza, naonaga tu mtoto wangu mwenye anakuaga zuzu hapa. Huyu ndio mali yangu. Alafu nakuja kucheza na pesa yangu. Umejua I will be looking my blood. Na wewe unakuja kucheza nayo huku na wewe hata si damu yangu. My sister. Ndio maana mnauliwa kama kuku. Praise God.
Amen.
It seems like a jackpot to you. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Same to young men. Hawataki kufanya kazi. Kazi yao ni kudouble touch. Ukiamka asubuhi unataka ukae kwa screen, screen hata bei yake ya ujui. Simu ndio umeshinda nayo. Simu 9 ya mkopo mpaka inafungwa. Ile siku ambayo umelipa hiyo simu ya mkopo ukiwa kwa church, unataka kusumbua nayo watu mpaka mhubiri anahubiri na wewe uko tu nitumie pesa yangu kabla hawajafunga.
Hey.
Praise God.
Amen.
Uko kwa church na una chat, wenye una chat nao mpaka wakiuliza hata kitu ulitoka church na nini, walihubiri nini haujui. Kwa sababu unakimbiza 75 yenye ulilipa, sijui 100 yenye ulilipa. Wengine wanalipa mpaka sijui 30 bob. Uko kwa church sasa unakimbizana na 30 bob. Judas Iscariot. Praise God.
Amen.
Refuse demon offers to inherit your greatness. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wamesahau hata familia yenye wametoka, wanaenda university kusoma, baadaye wanarudi na certificate ya mimba. Mama ameuza ng'ombe, baba ameuza shamba. Mtoto wangu aenda kuwe hata engineer. Akirudi shule, engineer ni certificate ya mtoto. Praise God. Baba akiangalia shamba yake, naangalia certificate yenye umekuwa nayo, rejection. Praise God. Na mwenye alikupatia hiyo mimba, pengine hiyo siku ulikuwa njaa, akakupatia 100. Praise God. Vijana wengi wameingilia ulevi. Where I am, ana najua Landimawe is a podium of prostitution.
Wasichana unawapata wasichana wangapi? Kwa nyumba ngapi? Na nyumba ni 8 by 8. Praise God. Landimawe hatuna nyumba kubwa, ni nyumba za mabati extension 8 by 8, ingine pia unapata 8 by 6. We bora tu ingize kitanda yako na ubaki na futi 2 ya kupanga gasi yako na vitu kama hizo, mambo imeisha. Lakini hiyo nyumba wako wasichana watano, na kwa hiyo nyumba mtu unapataga mmoja amelala hapo kwa mwezi. Mtu amelala kwa hiyo nyumba hata mara 2 ama mara 3. Hizo siku zingine analala wapi? Lakini mama naye anang'ang'ana. Tena wamesema nini? Nyumba tunalipaga 5000. Mama anang'ang'ana na 5000, hii imeshikana watano, thao thao kila mtu. Mnalipa nyumba. Nyumba unalalia siku 4 kwa mwezi. Praise God. Reject demonic offers to inherit your greatness. Joseph angekubali mambo za ujinga, hapo ndio ingekuwa mwisho wake. Ndiposa Mungu alimuonekania hata akiwa ndani ya gereza, Mungu alimuinukia juu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana aliambia ule mwanamke, kama mkuu wangu amenipatia kila kitu, ni jinsi gani mimi ni hakuangalia ati nikose mkubwa wangu. Alisema, how can I do this abomination against my God? Praise God. Kwa hivyo hata kuangalia ule mkubwa wake, ati amelala na mke wake, ati ule atakasirika. Bwana Yesu apewe sifa. Aliangalia na Mungu wangu aliye juu. Hata nikijificha na huyu mama ibaki secret, Mungu amekosa kuniona. Praise God. The eyes of the Lord is everywhere. Joseph did not look unto the Potiphar. He looks unto the God. Praise God. How can I do such kind of thing? Wewe sema tu ni jackpot according to the situation. Utatoka huko ukilia, mama yako ndio ule anaenda kuzikwa, mtoto wenyu pia ameumia, alafu wewe unaanza kuuliza, surely because of 100 I lose my virginity. Mama yangu ndio huyo nimemzika. Wakati wa kuzikwa wanataka pesa, utaenda wapi? Utarudi kwa ule jamaa sasa, nipe pesa ya kuzika mamangu sasa. Utarudi huko. Utakuwa umefanya. Bwana Yesu apewe sifa. So let us acknowledge the way that we have to serve the Lord and for our lives to remain standing. There's other people ambapo hata saizi ndoa zetu zinayumba yumba kwa sababu the a person who was supposed to be your husband or your wife ndio ule mwenye uliwacha na ukakimbilia jackpot. Praise God. Ule mtu mwenye ana pesa naenda na yeye wapi? That was my past. Was my past. Alafu saizi unapata mwenye ako na gari. After 2 years accident. Umebaki mjane. Praise God. And your past bado ana exist. Hallelujah. Wangapi wako na past? Wangapi wako na past? Ni mmoja tu. For the truth, ni mmoja tu. Mmoja tu ndiye ako na past. Okay, that's hiyo ni ya siku ingine, si ndio? So, resist demonic offers to inherit your greatness. Praise God. Wamama saizi wamekuja vibaya. Kuna wamama hao wenye wameua mabwana zao wakabaki na mali. Kazi yao ni kutafuta tu vijana wadogo, sugar mummies. Unatafutwa, unawekwa, unafinyiliwa chini mpaka ukiona unafikiria uko heaven. Ile siku utawachiliwa, utakaa kuku imenyeshewa. Praise God. They are there for you. Usifikiri wamama wako ati wanaume ndio wako nje kwa wasichana. Women are there for you. Hawajali. Tena nakwambia hata kama uko na ndoa yako, mimi sina haja na mke wako. So long as you know how you will pray it safe. Praise God. Kwani aliua mume wake, ni nini mume wake hakukuwa nayo yenye sasa anatafuta kwako wewe kijana? Na kama aliua mume wake mwenye alimtengenezea mali, wewe good for nothing mwenye unaenda kukula mali yake atakufanyia nini? Praise God. Ati opportunity jackpot imeanguka. Ati mimi siku hizi naendesha tu Range Rover. Range Rover umejua bei yake. Umewekwa hapo kama ile umbwa inalishwa, kazi yako peleka car wash, ukirudi peleka car wash, utakuja kunipick job, utani drop job, hizo ndio kazi umejua. Alafu naanza hapo wewe kama mwenye hizo mali yako mchangani, wewe ni nini? Praise God. Joseph said that I will not cast out the demon of prostitution, but I will flee away.
The Bible says in the book of Corinthians that flee away from fornication. Praise God. Lakini wewe ukiambiwa hiyo, unataka kuniharibia my man, unataka kumchukua. Oh. My man, you want to take my man. Eh? My man. Kesho akishakuwa your man, alafu ikishabaki your man. Unaanza kuangalia sasa your man. Praise God. Sasa ukimwangalia hivi, unaanza kukumbuka hii Lucia alinikataza. Na ile siku Diana aliniambia huyu mtu ni mbaya. Na haki watu waliniambiaga tu. Nini nilikuwa naona kwa huyu mtu? Surely. Hadi ukianza kuomba unasema hii nayo ni heartbreak. Nimechapwa tatu mzuri. Heartbreak. Badala uanze kuomba unaangalia tu, unakumbuka unasema hey, hey, God. Hey. Praise God. Prayer cannot persist. Prayer cannot penetrate. Kwa sababu ukiangalia huku, yani unaanza kuomba hivi unaona tu huyo mtu ana. Umejua kuna vitu zingine hata ukifunga macho hivi unaona tu picha ya mtu venye yako. Hata ukianza kuomba Mungu unasahau unaita jina yake. Otieno. John. Rayo. Na ulikuwa unaita Mungu. Sasa Mungu amebaki aje kuwa Rayo tena? Nakemea hii pepo mbaya. In the name of Jesus. Praise God. So let us not accept demonic offers to lose our greatness. Praise God.
Amen.
Demon come to Jesus and Jesus told him, it has been written. Imeandikwa. Resist the demon and he will run away from you. Ukiona mtu amekuja tu, hey, tuko na bash, mwambie tu, hey, nimejua. I will be there with you. Akingoja hiyo time ya bash, I'm committed somewhere. Praise God. Si ati sasa wewe shetani ya bash, toka ndani yangu. It's you to resist him. Praise God. Bash iko hapo inakungoja na watu wa kukupeleka kukutolea form pia wako hapo. Bwana Yesu apewe sifa. So ni wewe to resist. Na to resist ni kufanya nini? Kuto appear into the sin. Bwana Yesu apewe sifa. Joseph said that today this woman have gotten me. But what I will do, hata kama ni evidence itabaki, wacha ibaki, but I know between me with God, who is the witness, I am safe. Praise God. Wewe semaga tu ati si tutaenda bash, ile siku utawekewa pombe, utatoka hapo umelewa, utafika asubuhi kama umeamka kwa nyumba yenye hujui umeamka kwa nyumba gani. Bwana Yesu apewe sifa. Na mwenye alikupeleka bash, rafiki yako mwenye hata ukimwangalia hata hajawahi kunywa, lakini hiyo siku utajua na kunywaga. Bwana Yesu apewe sifa. So Jesus was shown everything. What am I saying? As a youth, we have a lot of challenges that is on our way. Praise God. Unaweza angalia hivi mpaka ujiulize why. There's other youth that even have rejected their families. Praise God. They have rejected their families because of the life, the way the family is living. Bwana Yesu apewe sifa. Umekimbia, umejua watu wananishangaza, mtu akishaingia high school ana change lifestyle, ana change family. Mama yetu alitufundisha hapa, mama yako hata akikuja amevaa zile venye yako hivyo hivyo ndio venye yako, mu accept. Praise God. Wewe utasema huyo ni mamangu, na venye shule wanajuaga tu sisi ni wale wa eh? Sisi ni wale wa. Kwanza unaenda kumwambia mama, hata nini, hata tulisahau kukuambia, walisema kumbe si leo ndio ilikuwa mkuje. Sasa rudi tu mam, rudi tu mam. Hata pia ndio inakuwa nakusumbua. Mama, kuna pesa ingine nilijificha nayo hapa ili watu wasione mamako surely. Because kwa shule ulienda ukasahau where you have come from. Praise God. My past, my story is my future brightness. Bwana Yesu apewe sifa. Kama mamangu alikuja shule na ile raka zile nguo zimeraruka, I will say because of my mom alinifikisha hapa, and me I will go to school because of my children if I'm different from my mom. Nikisimama hapa katikati, there is something that my children will see from me and there is something that I will see from my mom.
Bwana Yesu apewe sifa. Nikimtazama mamangu naona ushindi wangu. Watoto wangu pia wakiniona waone ushindi wao. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wewe ushafika shule, umebadilisha maisha, lifestyle. Huko unabebwa na Prado. Wacha nikwambie hizo Prado zingine kufika usiku ni ngamia. Prado itakubeba wewe ukiangalia, lakini watu wenye wanajuaga pale hizo vitu ni hao drivers wenye wanaendeshaga na watu wa car wash. Bwana Yesu apewe sifa. There's a time hapo Landimawe tu jamaa ameleta lori vizuri, gari inaoshwa. Driver kurudi haoni. Mtu wa car wash kuangalia haoni. Sasa natafuta driver, umechukua gari na hujanipatia pesa, hata hujalipa. Ule pia namuuliza gari nilikuachia wapi gari yetu? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa driver kupigia mwenye gari akamwambia, wewe ni mjinga kiasi gani? Kwani huoni gari kwa parking paliko? Bwana Yesu apewe sifa. Huyu mtu kuenda kuangalia gari, gari ni jiwe. Pali walipark gari wakapata jiwe ingine ndio iko hapo. Sasa mtu wa car wash anafikiria pengine venye wanasimamishaga gari wanaweka mawe ili gari isiteremke, wakafikiria ni hivyo. Kumbe hiyo ndio gari. Hiyo ndio lori. Lori mzima umejua inachukua mahali kama hapa hii nyumba yote. Praise God. Na mnatafuta muoni watu wote wawili na imepotea kama ule ako hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ndio umefurahiaga tuko kwa Range Rover. Range Rover ikifika usiku ni punda. Praise God. So let us not accept something that will make our life to be ruined in later. Praise God. Sikiza news, hizi vitu zenye zinafanyika, wasichana wameuliwa. Si ati wanauliwa ati watu wako na mabaya, au watu wanaingia kwa hizi sin kwa sababu ya zile tamaa ambazo tuko nazo. Accept your family the way it is. Acknowledge whom you are. Praise God. Joseph acknowledged whom he is. Akasema it's better I remain with my God instead of making abomination thing act with this woman. Praise God. Huyo pia alikuwa tu mwanamke. Huyo mwenye alikuwa anataka kuua kumaliza Joseph alikuwa tu mwanamke. I have told you vizuri tu sana. Ukiona msichana ameingia kwa maisha ya mume wako, be very keen. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe msichana ukiona mzee kama mimi mwenye niko na ndoa yangu nakuja kwako ati nimekupenda, nothing. Praise God. I'm after you. And after that naenda pali naenda. Kwani wakati nakuitaga sweetie, mami, daddy, kufika usiku naenda wapi? Praise God. Naendaga wapi? The whole day nimekudanganya sweetie, mami, mara sijui nini. On the night niko wapi? Kwa nyumba yangu na mke wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe saa hizo umebaki kwa nyumba unawaza venye nimebembelezwa, nimeitwa majina mazuri. Praise God. Ambia mwenzako wacha ujinga. Focus on your life. Praise God. Huyo mtu mwenye anakuita sweetie, hata ule mwenye ako nayo kwa nyumba anamuitaga sweetie. Praise God. Ni nini yenye ule ako nayo kwa nyumba ana yenye wewe uko nayo? Praise God. Kwanza wewe uko na nothing. Ule mtu amemzalia watoto wanne, wewe umemzalia nini? Praise God. Sasa unadanganywaga sweetie. Hiyo tu akishakuta hizo matiti zako zimekaa kama balloon. Na si ni ukweli? Wasichana wengi hapa saizi wajaolewa, lakini matiti ni kama socks imemwagwa mchanga. Ukweli ama uongo? Hizo matiti nini imeziangusha? Wamenyonyesha watoto wagani na hata watoto hawana. Praise God. Lakini matiti ni kama socks imemwagwa mchanga, imetoka wapi? Ninasema hivyo because nimejua there is more youth that are watching. And this message have to reach on them. Praise God. Those who are listening, those who are watching, this message must reach to them. Praise God. Do not waste your youth because of useless things. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Do not waste your youth because of a minimal money that will end. Wengine wanapoteza maisha yao, matiti zao zinavutwa zinaanguka chini juu ya chips na kuku, something of 150. Praise God. Umebaki hapo unakaa mpaka wakiuliza na ule mama amenyonyesha watoto watatu ako wapi, wewe pia unatolewa among them. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapo umejua mimi bado Sijawahi olewa. Mimi bado sijawahi olewa. Hujawahi olewa na matiti zimeenda wapi? Praise God. Protect yourself. Know who you are. Umekaa hapa ndani ya kanisa. Umekaa ndani ya kanisa. After here, wengine wako tu hapo wanasema hata huyu Anthony anatuharibia wakati. Umejua tu hapa, umeshaimba, umefanya nini? Hapo umekaa tu, umejua tu saa 7 niko na date. Praise God. Ikifika sasa umejua nani, kuna mahali ninaenda. Kuna mahali umejua kuna mahali nafaa tuende na mom leo. Kumbe umejua unaenda kwa nyumba ya kijana. Your mom is struggling in prayers. Kila saa kuna kwa magoti, wewe unaenda kufanya kujinga kwa nyumba ya mwanaume. Praise God. Alafu ukisharudi huko narudia huyu mama yako mwenye ameng'ang'ana na wewe kwa maombi. Praise God. Don't waste prayer of your mom. Bwana Yesu apewe sifa. Vijana wengine mama wao wanang'ang'ana kuwaombea, wako ndani ya kanisa au wanaenda kufanya bash. Alafu kesho mkishang'ang'ania wanawake huko uliwe huko, alafu mamako anabaki akilia. Bwana Yesu apewe sifa. Stop stupidity. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ndio maana watu wa kitambo they were very respectful. Angalia watu wa kitambo, mtu alikuwa anaenda kwa mume wake akiwa jinsi alivyo, ni msichana. Na tena walikuwa wanaambiwa ukifanya dhambi hautaolewa na kijana, unaolewa, unaenda kuwa mke wa pili huko. Praise God. Tuseme tu ukweli saizi, kama wanataka Mary wa kuzaa Jesus hapa ndani atapatikana. Tuseme tu ukweli hapa ndani, si tuko ndani ya kanisa, si tumeokoka, si Yesu ni Bwana? Haya, Yesu anataka kuzaliwa. Mikaeli anatafuta mwenye anazaa. Oh, Gabriel. Gabriel anatafuta Mary ndani ya neema hapa. Tunapata ama tupati? Bwana Yesu apewe sifa. Nimechukua muda mwingi. I think in main service we just only have one service. Praise God. Hallelujah. Because I was the one to teach in that service. Let me finish my session here and then it will remain one service for the pastor. Praise God. Hallelujah.
Amen.
The Bible says that it was said, it was prophesied by who? Isaiah. Micah followed prophecy. Praise God. Malachi followed prophecy. And in Malachi, prophecy was finished. Praise God. In Matthew, prophecy start manifesting. Hallelujah. Sasa tumekuja kwa manifestation of prophecy that was prophesied before. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Mungu akatazama ni nani atakayeokoa dunia, maana hao watu wanataka mtu kama hao. Sasa kuja akomboe dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema ni I know I have my agents ambao naweza watuma. Michael, wewe unakuwa kwa idara ya vita, wewe kaa kando, wewe si messenger. Akaangalia Raphael akamwambia wewe kaa kando, hapa bado imekushinda. Akatafuta ule mwenye anakuwaga faithful, mwenye amejua kuchunguza na angalia akapata. Bwana Yesu apewe sifa. Akaambia Gabriel, you are at job. Sasa toka nje, enda tafuta huyu mtu. Mwana wa Adamu lazima azaliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Israeli na dunia mzima. Kumbuka walisema na atazaliwa na mwanamke bikira. Praise God. Hallelujah. Hata hivyo Yusufu washaweka agano ya ndoa na Mary. Praise God. Kwani unafikiria kwani Mary hakuna wenye walikuwa wanampatia offer jackpot? Ama hiyo time hakukuwa na surprise? Time of Mary and Joseph there was no surprise. Surprise. Hawakuwa wanajua. You know the way those days life was so romantic than nowadays. Praise God. The life was so romantic. Wewe ushasoma kitabu ya nani wewe? Ushasoma Song of Songs ya Solomon.
Wewe ushasoma kwa hizo siku. You know how the life was so romantic. Everything that we are doing is repetition. Praise God. Kama ni kurepwa wa mama, walirepiwa hata kwa Bible. Praise God. So rapists si watu wanafanya something new. It's not a unique thing. Those are repetition. Praise God. Kuitwa majina mazuri. Soma pale usikie penye Solomon aliita msichana majina. Hizo zenye unaitwaga wachana hivyo, unaitwa baby na wewe ni mtu mkubwa, wewe ni baby, kichwa yako ni akili ya mtoto. Praise God. Ndio maana ukiambiwa twende left, umefuata left, ukirudi mimba. Twende right, ukirudi, twende right, ukirudi umelewa mpaka ujielewi kijana mdogo. Praise God. Washaangalia huyu ni mtoto. Mtoto nikimwambia twende nikubuyie sweet atakuja tu na mama anaenda kunibuyia sweet. Praise God. Reject demonic offers to inherit your greatness. Bwana Yesu apewe sifa. Not all that glitters are gold. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiangalia kijana ako 24 lakini ukimuuliza utamuuliza na umenionea Pastor Guta mahali alikuwa hapa. Praise God. Aguta kwa around 50. Lakini ukimwangalia mpaka unasema ule mwenye nilikuwa natafuta ndio unaamsha kijana mdogo wa 24 kwa sababu he has wasted his youth. Praise God. Mpaka ukimwona anakaa mzee. Bwana Yesu apewe sifa. Ati sisi hatufundishwagi. No advice for us. Praise God. Sisi tunajua mama, hiyo ilikuwa enzi yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo mama mwenye hajasoma, huyo mjinga, huyo mpumbavu amekuraise wewe university material.
Yes.
Na hiyo kutosoma yake, hata ukimuuliza mam, spell jina yako, hawezi akaspell. Na amekuraise wewe university material. Alafu unafika university unaanza kufanya nonsense. Bwana Yesu apewe sifa. Umejua sisi ni wale wa Ile enzi ilikuwa imebadilika. Tumejua enzi imebadilika. Praise God. Saa hizo wewe pia umekoka. Umejua Yesu ni Bwana. Eh? Uko shule, Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana na kufika usiku unafanya nini? Praise God. Umejua ona hao watu wenye wote wako hapa saa hizi ni watakatifu. Wacha saa hizi kuwe tu giza mara moja papivi, utajua kila mtu na tabia yake. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Mtu atakwambia mimi hapana, mimi siwezi. Wacha tu kukuwe na giza. Anthony hawezi niona. Tuko tu na wewe wawili. Okay. Sasa ni mimi na wewe. Si Diana hawezi pita hapa saa hizi. Sasa ni mimi na wewe. Praise God. I have dealt with a lot of youth. I know what youth can do because I was once a youth. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nilikuwa mbaya kuliko wewe. Wacha wewe hiyo yenye unafanyaga. Umejua saa hizi nyinyi, umejua mnafanya ushirati ya ujinga. Praise God. Wacha niwaambie kuna wale watu walikuwa washirati smart. Bwana Yesu apewe sifa. Wachana na hii wewe unakaa tu kama dustbin. Praise God. Don't be like a dustbin. Kuna wale watu walikuwa smart kukuliko. But today, use your youth to inherit your greatness. Bwana Yesu apewe sifa. Saizi watangaze tu hapa ati kutoka siku ya leo hakuna kijana anaoa msichana mwenye si virgin. Watangaze tu sasa hivi na kampeni inaanza. Unmarried ladies. Unmarried ladies. Bwana Yesu apewe sifa. Tulisema Yesu azaliwi. Kwa hivyo dunia ibaki tu kwa anasa, tubaki tu kwa Sodoma na Gomora. Si ndio? Praise God. Asi tuliuliza kama Yesu anazaliwa tukapata hakuna. Eh?
Iko na hakuna.
Praise God. Kwa hivyo okay, tutazunguka sana ndio tupate Yesu azaliwe, si ndio? Eh?
Trials.
Eh? O tuende Sunday school. Hey. So tuende Sunday school. Lakini hapa Teenagers hakuna, Yesu azaliwi kwa teenagers. Kwanza kwa youth nao tumeanguka mtihani. Bwana Yesu apewe sifa. Joseph looked unto this and say, no, I will not deceive myself and disgrace my God. Praise God. Hata kama amekuja, I will flee. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu, umejua mimi nakupenda, nimeokoka katika jina la Yesu. Nakataa roho ya usherati. Wacha ujinga. Usherati unatoroka. Wakati unakula pesa ya mtu ushakubali usherati. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unatolewa form ushakubali usherati. Praise God. Wacha nikwambie, hakuna mwanaume atakuja tu ati anakupatiaga 50 bob, anakupatia so without target. Atakupatia mpaka uone, hey, na huyu mtu ako very kind. Huyu mtu na ako patient, hata hajawahi niambia kitu yoyote. Imagine hata mimi ndio namwambiaga tu, hata nikijoke tu na yeye ananifanyia. Anakuwaga kind. Praise God. Utajua hiyo siku ikifika. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Hii mambo inawaingilia kweli. Imagine msichana mzima kama wewe mwenye uko tu na akili yako timamu, hauwezi kuona forgery messages. Hii message nao huyu mtu ameforge tu akanitumia. Bwana Yesu apewe sifa. Umejua kuna message ziko kwa simu, mtu alishaandika tu message zake mzuri, ameona hii nikitumia msichana atafurahi. Alafu mimi pia naenda nachukua hizo naanza kuandika hii nakutumia. Hey, ukisoma na ai, kwanza kuna sijawahi tumiwaka kama hii. Hebu chukua huyu mtu tu one by one umwambie na ile message ulituma ilikuwa ngumu kwangu hata kuelewa. Hebu nifafanulie inamaanisha nini? Bwana Yesu apewe sifa. Na kwanza hii word yenye uliandika hapa, hii word inamaanisha nini? Bwana Yesu apewe sifa. Wewe umeshinda tu ukiona mpaka unashindwa hata kujibu, juu maana wewe hujui message kuna zile zinakuwa download. Bwana Yesu apewe sifa. Wacheni ujinga. Ambia mwenzako wacha ujinga. Mwambie stand to be a youth. Am I speaking sense? Praise God. Wanarika oye. Wanarika oye. Mko ndani? Mko sawa? The Bible says Joseph looked unto his body as a temple of God. Akasema sitazini na huyu mwanamke. I'm giving my God the glory. Bwana Yesu apewe sifa. Because I am for the Spirit, I must be led for the Spirit. Bwana Yesu apewe sifa. For the desires of men are for the men. Praise God. But for me today, I know what this woman needs from me is only to reign my life. Ati wewe pia sasa wewe ni kijana umeona tu sasa unafungaga suruali nyingine umesaga hapa chini ni kama umekunia kwa nini. Alafu wewe pia na mke ya mtu ati sasa wewe uko kwa form, eh? Ati mimi ndio sasa nina show. Praise God. Huyo mke akitoka hapo, night anaenda wapi? The Bible says in the book of Proverbs that whoever takes someone's wife is like a person who is walking with a burning fire on his chest. Bwana Yesu apewe sifa. And the Bible says, Solomon says that whoever have taken someone's wife, there's nothing that that man will need for the payment except your life. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema ukitaka kujua hasira ya mwanamume, guza mume wake, mke wake. Ndugu yangu, hata kama we ni buffalo, utaona jinsi ambavyo sungura inauaga kufa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu huyu mtu atafanya njia yoyote achukue maisha yako. Praise God. Wewe saa hizi hapo unajidai hiyo ndoa, mimi huyo mume hawezi. Let me tell you, you have ruined yourself. Bwana Yesu apewe sifa. Ona Abrahamu anaenda na mke wake katika nchi ingine, alafu ule mfalme anaona Sara kuwa mtu wa maana. Mungu anayethamini ndoa.
Ule mwanaume ashachukua Sara, anataka kumfanya mume wake. The same night God appears to that person. Akamwambia huyu ni mke wa mtu mwenye ameolewa, mrudishe kwa mume wake. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Alafu kama Mungu mwenyewe ndiye anaweza jitokeza kwa adui amwambie don't try. And you dare other person's family. My brother, hizo ndoa zenye unaonaga hizo, wewe utaishi kwa ndoa kama kuku. Bwana Yesu apewe sifa. Run the sin and let you remain safe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza umewekwa kama kuku. You are so lazy. Tulifundishwa hapa that Gen Z are so lazy and they are so lazy. Kazi yao ni simu tu. Simu nayo tumeelewa, mnajua. Mnajua mambo mapya. Praise God. But mind focusing. Mnaona kitu yenye iko hapa, lakini yenye iko pale hamwezi mkaona. Praise God. Have you asked yourself why youth are being buried many? Mama anazika mtoto wake anamwacha. Baba anazika mtoto wake anamwacha. But you have remained there. Praise God. Wangapi wamezika? Tuseme tu from form 1 to form 4. Umezika mlienda kuzika wangapi ukiwa shule because of stupidity? Bwana Yesu apewe sifa. Wasichana wangapi ambao mmeshuhudia kwa wakienda kuzikwa kwa sababu ya mambo ya ujinga? Praise God. Kuna mtu ametoka kwa eneo la game. Hapo games haya hapo. Anaitwa mtu wa dera. Praise God. Mtu wa dera yeye ana deal na wasichana. Bwana Yesu apewe sifa. Even it has come a time that watoto secondary wanaenda shule saa ngapi? Saa 1 ama saa 1:30. Walimu wameruhusu waingie kwa hiyo matime. Kwa sababu mtu wa dera akikupata, visanga mingi zimefanyika hapo, wasichana wa form 1 to form 4 wanapatikana wameuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuna mtu mwenye anajua sura ya mtu wa dera. Wengine wanasema ni mwanamke, wengine wanasema ni mwanaume. Saa zingine utamwona na dera nusu na amevaa longi. So the people does not understand who is this man, who is this person. Praise God. And people are being killed. Wasichana wanauliwa. Mwingine anapatikana kichwa kwa boma ingine, mguu kwa barabara, mara sijui mguu ingine sijui kwa choo. So a person is being collected. Wengine wanapatikana wamenyongwa. Wangapi wamesikia hiyo maneno game? Praise God. Ni jambo yenye inafanyika, wasichana wameuliwa sana mpaka imefika mahali ambapo sasa walikuwa wanalia government waingilie. Praise God. Jamaa wa dera ameingia kwa area. Na wewe mwenyewe sasa unajipeleka kwa jamaa wa dera, wa jamaa wa dera. Bwana Yesu apewe sifa. Let us not make our parents to cry. Bwana Yesu apewe sifa. Kama mwanarika, stand firm. Joseph said that I will not. Imagine Joseph's father was not there. Joseph's mother was not there. Joseph remains alone. Na akasema Mungu ambaye nilibaki na yeye, ambaye alifanya mandugu zangu hawakuniua, huyu ndio Mungu mwenye bado naenda kubaki na yeye. For me to inherit my greatness. Bwana Yesu apewe sifa. Saizi kuna wamama wanalia majuto hapa. Akiangalia tu mwanaume mwenye aliwacha venye saizi ameprosper. Praise God. Na mwenye uko naye saizi, ule mwenye ulikuwa unadharau, ulikuwa unaona hana kitu, ukakimbilia mwenye ako na kitu, baadaye akarudi hana kitu. Praise God. You think that you know but you don't know that you don't know. Bwana Yesu apewe sifa. Usini advise, usini advise. Sisi hatupangwingwi. Asikie vibaya na huko kwenyu. Bwana Yesu apewe sifa. You know, I love youth and I love these people. Kwa sababu wimbo zenye wanaimba saa hizi, wanaimba emotional songs. Yaani ana speak to you directly. Bwana Yesu apewe sifa. Anapokuongelesha, anakuongelesha direct, not indirect. Wachana na zile wimbo za kitambo ambazo zilikuwa zinazunguka hivi ndio ukuja upate point. Au anakuambia direct. Bwana Yesu apewe sifa. Ukizaliwa wewe ni kijana, Ukose kazi, tabu zote zitakufuata. Praise God. Sasa utaanza kufikiria kijana, ukikosa kazi, Bwana Yesu apewe sifa, ndio tabu zinifuate. Ai, hiyo wimbo imezunguka ndio ikuje kwa point. Alafu sasa wewe unakuja tu direct, usini advise, usini advise. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi hatupangwingwi. Na ukiendelea sana mapanga le. Bwana Yesu apewe sifa. Eh? Tutakufanya mapanga le. Praise God. Ya umeinsist, nimeshakwambia usini advice na mimi sipangwingwi. Nimekwambia enda ukasikie vibaya na huko kwenye na bado umeinsist mapanga le sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu akishakutolea mapanga leo anakuambia sasa anguka na sasa ni mali panga ikishatoka sasa ni anguka. Hatujali hata kama we ni mama, hata kama wewe ni baba, mapanga le imesimama. Praise God. So these people are speaking what they see. Ni kama wale watu wa reggae. Praise God. Ushawahi ona watu wa reggae wakiimba? Watu wa reggae wanaimbaga kile kitu inafanyika ukweli, lakini wao wanabaki kwa nyimbo zao. There is no solution for their problem. They are speaking in the problem but there is no solution for. Sikiza reggae mingi. Bwana Yesu apewe sifa. Oh, hizo msikizagi ni abomination. Praise God. Hamuna, tuseme tu kweli. Haya, leteni simu zenu. Kila na mmoja tunaweka hapa na tunaweka hapa tusikize. Si una hauta msikizaji, si ndio? Oh, mnasikizaga. Oh, kumbe imebadilika. Wacha nikwambie. Kusikiza hizo nyimbo sio mbaya. Utazisikiza, lakini zinakupeleka wapi? Umejua saizi hata kitu yenye ninafanya ni mbaya kwa watu wengine, si ndio? Na ni mzuri kwa watu wengine. What is your destination with what I'm doing now? Hizo nyimbo zenye unasikia, Bwana Yesu apewe sifa. Kuna ingine naimbaga aje? Mimi sio kuku. Inaimbaga aje wenye wanaijua? Mimi sio kuku niwekwe zero grazing. Kuna wimbo inaimba msichana ameimba yeye sio kuku awekwe zero grazing. Hawezi kuolewa maana hana wakati wa kutumikia sheria za mwanaume. Hiyo wimbo inaimba aje? Sasa nyinyi hamsikizagi hizi nyimbo. Bwana Yesu apewe sifa. Umejua huyo mtu amekwambia tu direct, hata kama unaenda kwake ati baby baby, atakwambia nini? Pesa yako atakula, lakini wakati wa kuolewa kwako ana. Praise God. Utaribu tu miaka uhesabu 2 3, tulikuwa tu kwa relationship 10 imeingia tuko kwa relationship. Alishakwambia vizuri yeye sio kuku awekwe zero grazing. Praise God. Saa ya kutumikia chini ya mwanamke mwanaume ana. Bwana Yesu apewe sifa. So I like this generation. Umejua si kama Pastor Gota. Pastor Gota nyimbo zao zilikuwa zinaenda iende Lakisama, irudi Dandora, iende Fort, iende huko Hamza, baadaye ndio unarudi kumbe hii wimbo ilikuwa tu ya hapa Dandora na ilishapita Dandora ikaenda hadi Hamza, tena imerudi tu hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Do me, I do you. If you do me, I do you. Praise God. Hallelujah. Life and direct. Eh? Hakuna ile ati bado tutazunguka. If you do me, I do you. Si ndio? Eh? Or scratch my back, I scratch yours. Unasikia direct song, direct point. Si ati kwamba unaambiwa ati mara sijui utazunguka hivi hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Ndoa zilikuwa za mababa zetu na mababu zetu. Siku hizi sisi hatuna haja na ndoa. Bwana Yesu apewe sifa. The Bible says in the book of Isaiah chapter 4 verse 1 that days are coming that 7 wives will run to the one man. Bwana Yesu apewe sifa. Just to plead with him. We don't need anything from you. Food we will provide. Our shelter will come with. Clothes we will not desire from you.
But only what we desire from you, that only we may be called by your name. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Lucy, imagine mwingine anakuja, mzee anakuja kwa mume wake anamwambia, sasa umejua mimi kila kitu nitakuja nazo, lakini nibaki tu nimejua mimi ni mke wako. Tena kidogo hivi Ana amefika. Umejua mimi vitu zote nitakuja nazo, lakini nibaki tu mimi ni mke wako. Kidogo hivi mwingine wamefika sana. Praise God. Lucy, utafanya aje? Lucy amesema ni mtindo tu, ni mapangale. Atatoa. Which means that there's time that is coming that women will be 7 times of men. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiangalia kwa nyumba saa hizi, utapata nyumba moja iko na wasichana 4, vijana ngapi? Ingine iko na wasichana 6, vijana wangapi? Ingine iko na wasichana 5, msichana, kijana. Which means that the women are going to be 7 times more than men. Ndio maana Biblia ikasema na ikiwa wakati itafika. Praise God. Na hiyo wakati ikifika ndio hii inafika. Saizi angalia kitu yenye inafanyika. Ladies are working hard more than men. Ukweli ama uongo? Praise God. Angalia hizi kazi za kazi kwa vijana hapa, wangapi wanazifanya? Wengi. Hizi kazi zenye walikuwa wanasema ati hizo ni kazi za wanaume, kupiga papa matatu beba beba, wangapi wako huko saizi? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini vijana anabaki amekula shisha, kisha kula shisha, ameshinda tu anajenga gorofa na poromosha. Anajenga na poromosha. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu akibaki hapo, vijana wamebaki na tabia ya ulevi, huku mogoka shavu ni kama iko na imevimba jipu. Bwana Yesu apewe sifa. Akishapata so, umejua, wacha nikwambie, vijana saizi akipata 100, huyo mtu amemaliza maisha yake hiyo siku. Anaenda anachukua njugu ya 20, anachukua soda ndogo Predator ya 50. Akishamaliza hapo, amehakikisha ametumia 70. Anaenda anachukua mogoka ya mbao na anaongeza na chewing gum ya 10. Sosi imeisha. Huyo mtu the whole day ukimuongelesha ako tu za soda kidogo, njugu kidogo, mogoka kwa wingi. The end of the day amejenga magorofa, kurudi kesho anakuja tu, mimi hata nikipata so niko sawa. Mimi nikipata so niko sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu kesho huyo mtu atalisha familia. Praise God. Men, you young people, you young men wenye mko hapa, stop laziness. The Bible says in the book of Proverbs that laziness is the great door of poverty. Praise God. Wewe saa hizi umeshinda tu hapa ati mara sijui nini, mara sijui nini. You know my dad, my dad. Nilisema kuna watu wajinga kama watoto, kama wake wa wachungaji wenye wajielewi, na watoto wa wachungaji, na wale waume ambao wake zao ni wachungaji. Na mtu mwenye amepata mali kwa njia asiyoielewa. Praise God. Na watoto wenye wamezaliwa kwa familia ya utajiri. Wajinga wa mwisho. Praise God. Yeye ajuagi babake alikuwa anatengeneza ikue. Yeye akikuja anataka kuziporomosha, ikisharudi chini anaanza kuangalia hapo kama ndege imenyeshewa. Praise God. Alafu kesho wewe pia umechukua msichana wa mtu, umejua huyu ni mke wangu. My honey, my sweetie. Na umeshindwa hata kumprovide hata kiatu. Praise God. You young men, stop laziness. Ambia mwenye ako kando yako awache laziness. Mwambie wacha ulezi. Bwana Yesu apewe sifa. Ati siku hizi wasichana ndio wanatoa form. Praise God. Hata wewe msichana pia uko tu na akili mzuri tu, ati wewe umefanya kazi. Kwanza umefanya kazi kwa vumbi unalipwa 500. In a week uko na 2500. Unalipa nyumba na bado unatolea mwanaume form. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha ujinga wewe. Praise God.
Kwani nini huyo mwanaume anakuprovide nayo mzuri yenye wewe mwenyewe unamtolea form? Bwana Yesu apewe sifa. Alafu saa hizi unapata wengine hata wako kwa ndoa zao wanaiba pesa za mabwana zao wanatolea vijana wengine form huko nje. Nyumba yako inabaki watu wanalala njaa. Chinga. Praise God. Hizi tabia ambazo tuko nazo inafanya tunapotea wakati tukiwa wadogo. Bwana Yesu apewe sifa. Na wacha niwaambie siku hii ya leo, ile kitu ambayo inapaswa tufanye as Christians, sometimes apply prayers where it's needed. Apply skills where it's needed. Praise God. Sasa mimi nataka kazi. Nimekuja hapa Morning Glory. Nimeshinda hapa the whole day. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema na ule mwanaume ambaye amewacha kuprovide kwa familia yake, amefanya dhambi kubwa hata kuliko ule amefanya kwa usherati. Bwana Yesu apewe sifa. So hata kama wewe ni mwanaume uko hapa na uprovide, kama umejua wewe ni mwenye dhambi hata kuliko ule msherati. Praise God. A man must provide. Praise God. Hata kama mke wako anapata 100,000 salary na wewe unapata 20, provide. Bwana Yesu apewe sifa. Na wacha nikuambie kitu moja. Kitu yenye mimi nimejua with women. Mimi hata kama mke wangu anapata 60,000 na mimi salary yangu ni 20, my salary of 20 is more than that one of 60. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nikipata 20 nitajua ninafaa nilipe nyumba, nilipe school fees, nifanye hivi na hivi na nipeke fare yangu kando na nyumba ikuwe na kitu ya kukula. Lakini mwanamke akipata 60, mamangu ametumiwa 10. Kwani mimi sina mama? Bwana Yesu apewe sifa. Makeup 10 imeenda. Praise God. Kwani mimi sijui kufanya makeup ama sisi hatufanyiwi makeup? Praise God. Mwanamke akipata pesa atasema na leo nataka kukula vizuri. Nilikuwa siku hiyo nyama 5 kgs imekuja. Kesho samaki imekuja. Ukiangalia pesa imetumika kwa wiki moja ni 20,000 imeenda kwa chakula. Pesa ya mwanamke. Lakini wewe hii yako unatoaga tu kidogo unapanga panga. Utapata itafika tarehe 15 na kuambia baba nani si unisaidie fare kwenda choo. Praise God. Lakini ukianza kujiplan mapema, be like Joseph who sees his destination. Bwana Yesu apewe sifa. Yusufu aliona mwisho wake kabla mke wa Potifa ajitokeze. Praise God. Yuko wamama haya. Mko? Bwana Yesu apewe sifa. Everything you do, apply wisdom. Bwana Yesu apewe sifa. Apply wisdom in everything you do. If Joseph did not have wisdom, angezini na ule mwanamke, na hiyo ndio ingekuwa mwisho wake. Vijana wangapi walikuja kutafuta mamake, akamwekea mkono akamwambia enda Nairobi na ukumbuke nyumbani pale umetoka. Kufika Nairobi amerudi na jeneza. Bwana Yesu apewe sifa. Even Joseph was not sent out to that land to such good thing, but Joseph alisema kurudi kwetu kutakuwa na ushindi. Bwana Yesu apewe sifa. Youth, you are here in Nairobi, you are here in town for you to take something back home. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe msichana, mama yako na baba yako anateseka, anaharibu pesa kwako so that you may be a great person. Bwana Yesu apewe sifa. Kwani unafikiria huyo baba na huyo mama wawezi kula hiyo pesa wanone na washibe wakufe? Praise God. Lakini mbona wanaweka pesa kwako? Ili wewe pia ukuwe mtu kesho usaidie watu wengine. If you join your school, be serious with education. Wacha kufanya nonsense things. Stop doing useless things. Don't change your life when you enter into a high school. Don't change your life when you enter into the colleges. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wasichana saizi wako hapa wenye tunaangaliana tu hivi, huwezi pata kazi kwa sababu kilio yenye ulifanya ya kwanza ulishajiuza kwa kazi ya kwanza yenye ulipata, ulijiuza wewe mwenyewe. Praise God. So the system of you to get job lazima ujiuze.
Bwana Yesu apewe sifa. Opportunity umekuja, si unataka kazi, kazi iko. Kitu ya kwanza tukutane kwa room. Praise God. Ah, naona si sabuni itaisha kwa room. Si sabuni itaisha. Tukutane kwa room. Kazi iko. Huyo mtu mwenye amekupatia hiyo kazi after 3 months ndiye anapanga venye unafukuzwa. Praise God. Ambia mwenzako don't waste yourself. Mwambie don't waste yourself. Hii maneno imewaingilia kweli? Umepata kitu? Wangapi wana regret? Until now wangapi wana regret? Wacha ni wachane na youth kwanza. Umejua youth bado wanaona hapa. Youth wanaona hapa. Wazee kama mimi wangapi wana regret? Praise God. Si tuseme tu ukweli, kwani au regret? In your life au regret? Mimi wana regret, nasema kama ningesoma. Kama ningesoma nifike pale pale nilikuwa nataka kufika. Sio ni regression. Sio ni kuregret. Wangapi wana regret kama mimi? Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe mko sawa. Am regret. Ama hiyo tusiseme saa hizi watoto wataona. Watoto wataona kumbe baba huwa na regret. Praise God. Umejua baba yako hata kama unapigwa, ukiamuka hivi mtoto ameona huyo mtu ni venye tu leo umejua mom leo nilikuwa mgonjwa, ndio maana wacha nitampata tena, unajitia nguvu, si ndio? So tusi regret kama watoto wanaona, si ndio? Praise God. Kama wanarika tusiingilie offers ambazo zinatupoteza. Our destiny depends on what we make today. Bwana Yesu apewe sifa. Sometimes you have lost back, but today you can remake it again. In the mighty name of Jesus, you can remake it again. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi mahali ambapo umetoka. Kutoka siku ya leo, aliye ndani ya Mwenyezi Mungu amefanyika kiumbe kipya. Ya kale yamepita na mwanzo yanaanza, mapya yanaingia. Bwana Yesu apewe sifa. So even if you are a youth today, you are regretting something that you have done even yesterday. Let me tell you, it's your time to turn back to the Lord so that you may be raised again. New things must start again. And everything good must be seen in your life again. Wale waliosema huwezi wataona ukiweza. Yusufu alitumwa katika nchi ya Bali, maana waliona takikani. The last minute Yusufu alibaki kukuwa taa ya familia yao. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wewe pengine uko ndani ya mji siku ya leo, unajiuliza nitarudi aje kwetu. Wacha nikwambie, there's something that is going to shine in your life that you will go back your home when you are glittering. Bwana Yesu apewe sifa. It doesn't matter your regrets today. What matters a lot, what does God plan for you? Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama wewe ni mama unalia leo, unajiuliza nitakuwa aje? There's something new that God have planned for you. There's something new that is coming on your way. What you need to do is to persist and to dwell before the Lord. Each and every time telling God that I need you to be on my side. Even though you have fallen 7 times, I know that I'm going to raise again. Even though you have fallen 6 times, I know that still I'm on your way. I'm going to stand again. Bwana Yesu apewe sifa. It doesn't matter how I have misused my youth back, but what I know today, I'm in salvation and God is going to reform me again. Hallelujah. Simama tu juu kwa miguu yako. Mimi sitakufuatilia ufuate zile vitu ambazo inafaa ufanye, but what you need is only you yourself. I have finished my part. Bwana Yesu apewe sifa. Praise and worship team. I have finished my part. If you have listened to me, then it's good for you. Step forward kwa hiyo kiti yenye iko mbele yako. As we are going to worship the Lord, songea katika hiyo kiti yenye iko mbele yako. Praise and worship team.